Habari, mimi ni Dustin Pestlin wa Tumaini katika Ufunuo. Video hii unayotarajia kutazama itafunua mikakati ya vita ya Shetani, lengo lake kuu katika siku za mwisho. Utajifunza kuhusu mpinga Kristo, alama ya mnyama na nafasi ya taifa la Marekani katika unabii wa Biblia. Video hii ina ukweli mkuu kabisa ambao umewahi kuaminika kwa akili za kibinadamu. Na kusihi uombe kabla ya kutazama. Na tafadhali shiriki video hii kote ili ukweli huu uweze kuwafikia watu ulimwenguni. Mungu akuongoze na akubariki katika safari yako. Mpinga Kristo. Neno hili tu lenyewe limekuwa chanzo cha kuvutia na kuzua utata kwa maelfu ya miaka. Kiumbe huyu wa kushangaza atakuwa kitovu cha unabii wa Biblia wa siku za mwisho na atakuwa na jukumu juu ya alama maarufu ya mnyama. Hakuna haja ya kupepesa macho juu ya nguvu hii ya kishetani. Katika video hii tutaelekea moja kwa moja kwenye Biblia kuthibitisha ni nani hasa mpinga Kristo. Endelea kuwa nasi. Nadhani kuna nadharia nyingi kuhusu ni nani hasa mpinga Kristo. Katika video hii hatutoi maoni au uvumi wowote, lakini sasa tutaelekea moja kwa moja kwenye Biblia kutambua nguvu hii ya mpinga Kristo. Tukizungumzia kitabu cha Ufunuo cha Biblia, Biblia inasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Utakubaliana nami kwamba kitabu cha Ufunuo kinatoka kwa Yesu na baraka inatamkwa kwa wale wanaosikiliza na kutii maneno yake. Ingawa ujumbe huu wa mpinga Kristo ni onyo lenye uzito, pia ni ujumbe wa upendo kutoka kwa Yesu. Anataka tujue ukweli ili tuweze kulindwa na kuokolewa. Ufunuo 14 ina ujumbe wa malaika watatu, onyo la mwisho la Mungu kwa ulimwengu. Malaika watatu anaonya juu ya mnyama, jina lingine la mpinga Kristo na alama yake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awa yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Hukumu kubwa kabisa katika historia ya binadamu imeandaliwa kwa wale wanaoabudu mnyama huyu wa kishetani na kupokea alama yake. Kama unavyojua, kitabu cha Ufunuo kinaundwa na ishara nyingi. Ili kutambua maana ya ishara, tunapaswa kuruhusu Biblia ijitafsiri yenyewe. Kwa hivyo, kulingana na Biblia, nini hasa inaashiria mnyama? Akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ufalme wa nne juu ya dunia. Biblia inaonyesha kuwa mnyama unaashiria ufalme katika unabii wa siku za mwisho. Sasa tujiandae marafiki. Kiumbe huyu wa ajabu au ufalme ambao utatekeleza alama ya mnyama umefafanuliwa kwa kirefu katika Ufunuo sura ya 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Sasa tutazingatia kiumbe hiki cha Ufunuo 13 na sifa 10 zinazoelezea kwa undani. Kabla hatujatambua nguvu hii ya mpinga Kristo kwa hakika, Mungu anatoa sifa nyingi za mnyama huyu kwa sababu anataka tusiwe na shaka kuhusu utambulisho wake. Tunapoangalia sifa hizi 10, anza kujiuliza, ni nguvu gani hii? Wanafunzi wa kihistoria watatambua kabla haijafunuliwa baadaye katika video hii. Moja, mpinga Kristo anatokea baharini, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Kulingana na Biblia, bahari inawakilisha eneo lenye idadi kubwa ya watu. Yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hivyo, nguvu hii ya mnyama itatokea katika eneo lenye idadi kubwa ya watu. Mbili, mpinga Kristo anapokea kiti chake, uwezo na mamlaka kutoka kwa joka. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mnyama huyu atapokea nguvu, mamlaka na hata mji mkuu wake au kiti chake kutoka kwa joka. Nani au nini ni joka? Tunajua kutoka kwa Biblia kwamba joka linawakilisha Shetani. Hata hivyo, Biblia inatoa maelezo zaidi juu ya joka hili katika aya ya pili. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7, pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kifungu hiki kinahusu kuzaliwa kwa Kristo na jinsi Shetani alivyojaribu kumwangamiza Kristo wakati wa kuzaliwa kwake. Mamlaka ipi ya Shetani ilishirikiana nayo ili kujaribu kufanikisha hili? Ilikuwa Rumi. Herode, mfalme wa wakati huo, alijaribu kumwangamiza Yesu wakati wa kuzaliwa kwake. Kwa hivyo, kulingana na Ufunuo, Rumi ingeipa nguvu kiti chake na mji mkuu kwa mnyama huyu wa kishetani. Baadhi yenu pengine mmeanza kugundua ni mamlaka ipi kihistoria inayolingana na maelezo haya. 3. Mpinga Kristo anakuwa na nguvu ya kiulimwengu. Kote duniani watu walishangaa na kumfuata mnyama, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Ni wazi mpinga Kristo huyu angekuwa na nguvu na ushawishi kwa ulimwengu mzima. 4. Mpinga Kristo ana hatia ya makufuru, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Biblia inafafanua kukufuru kwa njia mbili: kudai uwezo wa kusamehe dhambi na kudai kuwa Mungu mwenyewe. Nguvu hii ya mnyama ingekuwa na hatia katika njia zote za kukufuru. Ni taasisi gani inayoweza kufananishwa na hii? Tutagundua hivi karibuni. 5. Mpinga Kristo anatawala kwa miezi 42 ya kiunabii. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Katika unabii wa Biblia, siku moja ya unabii inalingana na mwaka mmoja wa kawaida. Naweza kuona kanuni hii katika kitabu cha Hesabu 14 fungu la 34 na pia Ezekieli 4 fungu la 6 ambayo inasema, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwa hivyo, nguvu hii ya mpinga Kristo itatawala kwa miezi 42 ya kiunabii ambayo ni siku 1260 kwenye kalenda ya Kiebrania, ambayo inalingana na miaka 1260 ya kawaida. Kwa kushangaza, utawala huu wa miaka 1260 wa mpinga Kristo unatajwa mara 7 katika vitabu vya unabii vya Daniel na Ufunuo. 6. Mpinga Kristo anapokea jeraha la mauti ambalo baadaye linapona. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Biblia inasema nguvu hii ya mnyama itapokea jeraha la kifo ambalo baadaye linapona. Tutafichua jinsi ambavyo jambo hili lilivyotokea kwa mpinga Kristo hivi punde. 7. Mpinga Kristo anapokea ibada. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya na vita naye? Ni wazi kwamba nguvu hii ya mnyama inatofautiana na mataifa mengine, kwani inapokea ibada. Mpinga Kristo angekuwa aina fulani ya nguvu ya kidini na kisiasa. 8. Mpinga Kristo anatesa watu wa Mungu. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Mpinga Kristo angekuwa na hatia ya umwagaji damu mkubwa dhidi ya watu wa Mungu mwenyewe. Hivi punde tutafafanua mpinzani huyu wa Mungu na watakatifu wake mwenye kufuru. 9. Mpinga Kristo anaye kiongozi wa kibinadamu, maana hesabu yake ni ya kibinadamu. Ufunuo unahusu mtu anayewakilisha nguvu hii ya mpinga Kristo. Danieli sura ya 7 inaeleza nguvu ya pembe ndogo ambayo ni unabii unaofanana na mpinga Kristo. Katika pembe hii mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa chake kilikuwa kikinena maneno makuu. Nguvu hii ya mnyama ingekuwa na mtu mmoja anayewakilisha na kuongoza. Tutafichua hivi punde ni nani huyo. 10. Mpinga Kristo ana nambari 666. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Tambua kuwa 666 siyo alama ya mnyama, bali ni namba ya mtu, nambari ya kisiri inayomtambulisha kiongozi wa mamlaka hii ya mpinga Kristo. Basi, ni nani ni mpinga Kristo? Kulingana na sifa hizi 10, baadhi yenu huenda mmetambua tayari. Katika historia ya binadamu kuna taasisi moja tu inayolingana na sifa zote hizi 10 kwa usahihi kamilifu. Mpinga Kristo si mwingine bali ni upapa, Kanisa Katoliki la Kirumi. Hivi karibuni tutajionea jinsi taasisi hii inavyolingana kikamilifu na kila moja ya sifa hizi 10. Lakini tuwe wazi marafiki, kuna Wakristo wengi wa dhati na wenye upendo ndani ya Kanisa Katoliki ambao wanafanya kadri wanavyojua. Onyo hili la mpinga Kristo wa kibiblia sio kuhusu watu katika Kanisa Katoliki, bali ni kuhusu mfumo wa uongo ambao umekuwa dhidi ya Mungu. Tena Mungu anatupa onyo hili lenye uzito kuwa baraka na usalama kwetu. Hakikisha unatazama kwa makini kila moja ya vithibitisho 10 vinavyofuata ili uone jinsi upapa unavyolingana kikamilifu na maelezo haya ya Kibiblia kwa njia ambayo hakuna taasisi nyingine. Lakini kwanza tunapaswa kutambua kwamba mafundisho haya ya Kanisa Katoliki kuwa mpinga Kristo siyo jambo jipya. Karibia makanisa mengi ya Kikristo leo yalianza kwa kusadiki na kufundisha juu ya hili. Ni kweli viongozi wa matengenezo ya Kiprotestanti walifundisha ukweli huu. Fikiria maneno ya Martin Luther, maarufu zaidi kati ya waenezaji matengenezo na mwanzilishi wa kanisa la Kiprotestanti la Lutheran. Sisi hapa tunaamini kwamba uongozi wa kipapa ni kiti cha mpinga Kristo wa kweli na halisi. John Calvin, mwenezaji mwingine mkuu na mtafiti wa theolojia, alikubaliana na Luther kuhusu swala hili. Baadhi ya watu wanatuona kuwa wakatili wenye kuhukumu tunapomwita kiongozi wa Kirumi kuwa mpinga Kristo. Nitaeleza kwa kifupi kwamba maneno ya Paulo katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 haiwezi kutafsiriwa kwa njia nyingine yoyote isipokuwa ile inayohusu uongozi wa kipapa. Mchungaji maarufu wa Baptist Charles Spurgeon, miongoni mwa mhubiri na mwanatheolojia mwenye sifa zaidi katika Ukristo wa kisasa, alisema ni wajibu wa kila Mkristo kuomba dhidi ya mpinga Kristo. Na kuhusu mpinga Kristo ni nini, hakuna mtu aliye na akili timamu anapaswa kuulizwa swali. Ikiwa siyo Kanisa Katoliki la Rumi na Kanisa la Uingereza, basi hakuna kitu duniani kinachoweza kuitwa kwa jina hilo. Neno Protestanti lina mzizi wa neno kupinga. Matengenezo yalikuwa ni upinzani dhidi ya mabaya na mafundisho ya uongo ya Kanisa Katoliki. Cha kusikitisha, makanisa mengi ya Kiprotestanti leo wamesahau wanachopinga dhidi yake. Siyo tena sahihi kufundisha ukweli wa Biblia kuhusu mpinga Kristo. Lakini hapa katika Matumaini Kupitia Unabii tunajitolea kushiriki kweli bila kujali jinsi unavyoweza kuwa mgumu. Tunataka ujiepushe na upotoshaji na uwe tayari kwa kurudi kwa Yesu Kristo hivi karibuni. Sasa tutafunua ushahidi 10 wa mpinga Kristo. Ushahidi wa kwanza: upapa uliinuka kutokea eneo lenye watu wengi. Biblia ilitabiri kuwa utawala wa mpinga Kristo ungeinuka kutoka baharini, ambayo tulijifunza inawakilisha watu, makundi, mataifa na lugha. Upapa unatimiza kikamilifu hili, kwani ilijitokeza huko Ulaya Magharibi, kitovu cha utamaduni wa ulimwengu wakati huo. Ushahidi wa pili: upapa ulipata kiti chake, nguvu na mamlaka kutoka Rumi. Tukichunguza historia, hakuna shaka kwamba Rumi ya kipagani ilihamishia nguvu, kiti na hata mji mkuu moja kwa moja hadi katika kanisa au serikali ya Rumi ya kipapa. Mji mkuu wa himaya hiyo ulitoka Rumi kwenda Constantinople kuruhusu upapa kuwa nguvu kuu katika Ulaya ya Magharibi. Historia inatuambia kanisa la Rumi lilijipachika kwenye nafasi ya dola kubwa ya Kirumi ambayo ndilo uhalisia wa kuendelea kwake. Papa ambaye anajiita mfalme na kuhani kuu ni mrithi wa Kaisari. Bila shaka kanisa Katoliki linalingana na sifa hii ya pili. Uthibitisho wa tatu: upapa ni nguvu ya kimataifa. Hakuna mtu atakayepingana kwamba kanisa Katoliki sasa lina ushawishi ulimwenguni kote. Viongozi wa mataifa yenye nguvu zaidi duniani wanahiji na kumheshimu Papa. Uwezo na ushawishi ambao upapa ulikuwa nao katika karne za kati na unaoendelea kuwa nao hadi leo hauwezi kukanushwa. Kwa kweli, neno Katoliki lenyewe linamaanisha iliyoenea kila mahali. Hakuna shaka kwamba ushahidi wa tatu unalingana na kanisa Katoliki. 4. Papa anadai kuwa Mungu duniani na kusamehe dhambi.
Kama tulivyojifunza, Biblia inamaanisha kumkufuru Mungu kama kudai kuwa Mungu na kudai uwezo wa kusamehe dhambi. Uongozi wa kipapa unalingana kabisa na uthibitisho huu wa nne. Tafadhali jipeni nguvu marafiki, tunapochunguza kauli hii ya kushangaza iliyochukuliwa moja kwa moja kutoka kwenye Katekisimu ya Kikatoliki. Je, padri anasamehe dhambi au kutangaza tu kwamba zimesamehewa? Padre anasamehe dhambi, na kwa hakika kwa mamlaka aliyopewa na Kristo. Mfumo wa kutubia dhambi wa Kikatoliki ni bandia na si sehemu ya mpango wa wokovu wa Mungu. Ni Mungu pekee anayeweza kusamehe dhambi. Si tu kwamba uongozi wa kipapa unadai kusamehe dhambi, bali wanamwamini papa kuwa sawa na Mungu mwenyewe. Mwaka 1903 Papa Leo wa 13 alisema, lakini mwalimu mkuu katika kanisa ni Papa wa Kirumi. Umoja wa akili, kwa hiyo unahitaji utii kamili na utii kwa matakwa ya kanisa na kwa Papa wa Rumi kama kwa Mungu mwenyewe. Tafadhali fikiria kauli hii ya kushangaza toka kwa papa huyo huyo. Sisi mapapa tunashikilia nafasi ya Mungu mwenye nguvu zote hapa duniani. Marafiki, kauli hizi si chochote zaidi ya kumkufuru Mungu. Uthibitisho wa tano: uongozi wa kipapa ulitawala kwa miaka 1260. Tumeona kwamba siku katika unabii wa Biblia inalingana na mwaka. Ilitabiriwa kuwa mpinga Kristo angeitawala kwa miezi 42 ya kiunabii, sawa na miaka 1260 ya kawaida. Hebu tuone kama hii ilikuwa halisi. Rumi ya kipapa ilipata utawala kamili barani Ulaya mnamo mwaka 538 baada ya Kristo. Katika tarehe hii hakukuwa na upinzani tena dhidi ya amri ya Kaisari Justinian ya kumpa papa udhibiti na nguvu. Uongozi wa kipapa ulifurahia mamlaka kamili juu ya mataifa ya Ulaya katika enzi za giza, wakati watu walikuwa wamezuiliwa katika giza la kiroho na kiakili. Kisha mnamo mwaka 1798 uongozi wa kipapa ulipata kile kinachojulikana kama jeraha la mauti, wakati papa alipotekwa nyara na jemedari wa Kifaransa Berthier. Tukio hili lilimaanisha mwisho wa utawala wa kipapa barani Ulaya. Miaka mingapi ilipita kati ya 538 baada ya Kristo na 1798 baada ya Kristo? Hebu tufanye hesabu kamili. Miaka 1260 kamili, utimilifu mkamilifu wa unabii. Ndiyo, hii ni uthibitisho mwingine maalum kwamba uongozi wa kipapa ni mpinga Kristo, cheo ambacho hakuna mwingine anaweza kudai. Uthibitisho wa sita, uongozi wa kipapa ulipata jeraha la mauti ambalo sasa limepona. Tena uongozi wa kipapa ulipata jeraha hili la mauti mnamo mwaka 1798. Jenerali wa Napoleon Berthier alimteka papa, akionyesha udhaifu na udhaifu wa uongozi wa kipapa na kumaliza utawala wao wa miaka 1260. Hata hivyo, Biblia ilitabiri kwamba jeraha hili la mauti lingepona siku moja. Hakuna anayebisha juu ya nguvu, ushawishi na hadhi ya ulimwengu wote ambayo upapa unayo kwa sasa. Kwa kweli, harakati za kuunganisha dini zina lengo moja la kuunganisha madhehebu yote ya Kikristo pamoja na kumaliza upinzani ambao mara zote ulisaidia kufafanua imani ya Kiprotestanti. Tafadhali fikiria maneno haya kutoka kwa Askofu Tony Palmer ambaye alialikwa na mhubiri maarufu Kenneth Copeland kuzungumza katika mkusanyiko wa viongozi wa kanisa kutoka nchi nzima.
The protest is over.
Kupinga kumemalizika.
The protest is over.
Upinzani umemalizika. Sio tu kwamba Palmer anadai kwamba kupinga dhidi ya kipapa umemalizika, lakini pia anasema kwa ujasiri ifuatavyo: ikiwa hakuna kupinga tena, inawezekanaje kuwepo kwa kanisa la Kiprotestant?
If there is no more protest, how can there be a Protestant church?
Marafiki, kuna harakati inayoendelea ya kudhoofisha imani ya Kiprotestanti na kuungana na Rumi. Papa mwenyewe alitoa hotuba kupitia video kwenye tukio hilo hilo.
Un uomo semplice del popolo dice questa frase: non ho trovato mai che il Signore abbia incominciato un miracolo senza finirlo bene.
Kuhusu mtu wa kawaida kati ya watu ambao waliwahi kusema hili, sijawahi kumwona Mungu akianza muujiza bila ya yeye huyo kuukamilisha pia. Yeye ataukamilisha muujiza huu wa umoja.
Lui finirà bene questo miracolo dell'unità.
Kama unavyoweza kuona, wito wa umoja wa Papa unakubaliwa na Kenneth Copeland na viongozi wa Kiprotestanti waliohudhuria. Na vile tusivyojua jinsi ya kuomba kwa ajili yake kama tunavyopaswa, tofauti ya kukubaliana na yeye katika ombi lake na moyo wake, kwa ajili ya umoja wa mwili wa Kristo. Twaja pamoja katika umoja wa imani yetu. Haleluya! Vatikani iko katikati ya kusukuma dini moja ya ulimwengu, na Waprotestanti wanazidi kuikubali. Lakini rafiki yangu, usianguke kwa hilo. Biblia inaonyesha kwamba umoja huo utaongoza kwa udanganyifu mkubwa na hatimaye alama ya mnyama. Umoja ni jambo jema, lakini si kwa gharama ya ukweli. Umoja huu wa Rumi ungekuwa jambo lililosikika kwa waanzilishi wa Marekani. Taifa letu lilijengwa kwa kanuni za uhuru wa kidini, taifa bila mfalme na kanisa bila papa. Lakini Biblia inaonyesha kwamba jeraha la kifo lingepona na unabii unatimia mbele ya macho yetu. Uthibitisho wa saba: upapa unapokea ibada. Mnyama katika unabii wa Biblia unawakilisha taifa. Hata hivyo, mnyama huyu wa Ufunuo 13, mpinga Kristo, angekuwa tofauti na wengine kwa sababu angekuwa taifa, nguvu ya kidini inayopokea ibada. Hakuna shaka kwamba upapa unalingana na uthibitisho huu. Sote tunajua kwamba upapa ni nguvu ya kidini, lakini je, ulijua kwamba mji wa Vatican, makao makuu ya kipapa, ni taifa halisi? Kwa kweli, Vatican ni nchi ndogo kabisa duniani, ikichukua maili za mraba 0.2 tu ndani ya Rumi, Italia. Hilo ni sawa na asilimia 20 tu ya ukubwa wa Central Park ndani ya jiji la New York. Ingawa ni ndogo sana kwa ukubwa, ni moja ya mataifa yenye nguvu zaidi ulimwenguni na hupokea ibada kutoka kote ulimwenguni na zaidi ya wafuasi bilioni 1. Uthibitisho wa nane: upapa umewatesa watu wa Mungu. Biblia ilitabiri kwamba nguvu hii ya mpinga Kristo itamwaga damu ya watu wa Mungu watakatifu. Ukweli kwamba upapa unalingana na uthibitisho huu vizuri zaidi kuliko taasisi yoyote katika historia na haiwezi kukataliwa, kwamba kanisa la Rumi limeimwaga damu isiyo na hatia zaidi kuliko taasisi nyingine yoyote iliyowahi kutokea, haitakuwa na swali kwa Mprotestanti yoyote ambaye ana maarifa ya kutosha ya historia. Wanahistoria wanakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 50 walipoteza maisha kwa sababu ya upapa wakati wa zama za giza kwa masuala ya kidini. Kwa heshima yake, Papa John Paul wa pili alikiri na kuomba msamaha kwa mauaji haya ya kutisha, lakini hii haiwezi kufuta uovu huu mbaya. John Wesley, mwanzilishi wa kanisa la Methodist, alisema kwa ujasiri akirejelea upapa, yeye ni kwa maana ya kibali, mtu wa dhambi, kwani yeye huongeza aina zote za dhambi kupita kiasi. Na yeye pia kwa usahihi huitwa mwana wa uharibifu, kwani amesababisha kifo cha umauti usiohesabika wapinzani wake na wafuasi wake wote. Yeye ndiye alijitukuza juu ya kila kitu kinachoitwa Mungu au kinachosujudiwa, akidai mamlaka makuu na heshima kuu, akidai stahili zinazomhusu Mungu pekee. Kutokana na jinsi upapa ulivyohusika sana na watu wa Mungu kwa miaka, ingekuwa jambo la kushangaza ikiwa haikutabiriwa katika Biblia. Uthibitisho wa tisa: upapa una mtu au binadamu kama kiongozi. Kanisa Katoliki la Kirumi linakidhi uthibitisho huu wa tisa pia. Papa anajulikana kama kiongozi wa kuonekana wa nguvu hii ya kimataifa. Rogers William, mwanzilishi wa kanisa la Kibaptist la kwanza huko Marekani, anasema hivi kuhusu Papa: anajifanya kuwa naibu halisi wa Kristo duniani, ambaye anaketi kama Mungu juu ya hekalu la Mungu, akijitukuza sio tu juu ya kila kinachoitwa Mungu, bali pia juu ya roho na dhamiri za watumwa wake wote, hata juu ya roho ya Kristo, juu ya Roho Mtakatifu, naam, na Mungu mwenyewe, akisema kinyume cha Mungu wa mbinguni, kujaribu kubadilisha nyakati na sheria, lakini yeye ni mwana wa uharibifu. Uthibitisho wa 10: upapa una nambari 666. Nambari 666 imekuwa chanzo cha hofu na udadisi mkubwa kwa wengi, lakini hakuna haja ya shaka juu ya maana ya nambari hii. Wengi wameamini kimakosa kwamba ni alama ya mnyama, lakini Biblia inasema hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Hivyo 666 ni nambari ya mnyama na ya mtu fulani katika taasisi hiyo. Mtu huyu anaweza kuwa nani?
Inawezekana kuwa papa kiongozi anayetambuliwa wa nguvu ya mnyama. Moja ya majina yanayotolewa mara kwa mara kwa papa ni Vicarius Filii Dei, ambayo ni Kilatini kwa maana mwakilishi wa mwana wa Mungu au mbadala wa mwana wa Mungu. Tumeona tayari kuwa hii ni nafasi ambayo upapa unadai. Angalia kinachotokea unapojumlisha thamani ya nambari hizi za Kirumi kwa jina hili. Nambari hizi zinapojumlishwa ni sawasawa na ulivyokisia 666, nambari ya mnyama na hesabu ya mwanadamu, kama vile Biblia ilivyotabiri. Marafiki, Mungu anataka tusiwe na shaka yoyote juu ya utambulishi wa nguvu hii ya mnyama. Katika video hii tumeona vithibitisho 10 tofauti, vyote vikiwiana kikamilifu na upapa. Na maarifa haya ni muhimu kwa sababu nguvu hii ya mpinga Kristo ndiyo ambayo itaweka alama mashuhuri ya mnyama kote ulimwenguni. Hivi punde video hii itafunua alama hiyo. Tafadhali usiache kutazama. Marafiki, maisha yako ya milele yako hatarini. Onyo hili kuhusu mpinga Kristo siyo shambulio kwa marafiki zetu wapendwa katika kanisa Katoliki, bali ni dhidi ya shetani mwenyewe na mfumo bandia wa ibada ambao unapingana na Mungu. Ni ujumbe wa onyo na upendo kutoka kwa Yesu mwenyewe ambaye anataka sisi sote pamoja na Wakatoliki tuokolewe katika ufalme wake. Sasa kwa vile tumetambua mnyama wa kwanza wa Ufunuo, mpinga Kristo, tunaweza kugundua alama yake. Jaribio la mwisho kwa binadamu wote, alama ya mnyama. Alama ya mnyama, onyo lenye hatari zaidi katika historia ya binadamu, na imetolewa na Mungu mwenyewe. Mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Wakristo wengi wanachanganyikiwa juu ya ni nini alama hii ya kustaajabisha. Maarifa haya ni muhimu kwa sababu yeyote atakayepokea alama hiyo ataharibiwa milele. Tutaenda moja kwa moja kwenye Biblia kufunua kwa 100% uhakika alama ya mnyama na jinsi tunavyoweza kuiepuka. Kabla hatujaifunua alama ya mnyama, kwanza tutarejea utambulisho wa mnyama mwenyewe na pia alama au muhuri wa Mungu kwa watu wake kwa siku za mwisho, ambao alama ya mnyama ni kinyume chake moja kwa moja. Kwanza tuache tuende kwenye mahakama ya mbinguni ambapo mgogoro huu kati ya mema na mabaya ulianza. Lucifer aliumbwa kamili na kutambuliwa kama kiumbe bora zaidi na mwenye hekima zaidi kati ya viumbe vyote vilivyoumbwa. Kwa kweli alishikilia nafasi ya juu ya kuwa kerubi mwenye kufunika kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Ndani ya kiti hiki cha enzi kuna sheria takatifu 10 za Mungu, nakala isiyobadilika ya tabia yake, kanuni ya milele ya maisha ya maadili kwa ulimwengu wote. Lucifer, kama viumbe vyote vya Mungu, alipewa hiari huru. Badala ya kutumia hiari hii ya uhuru kumtukuza na kumheshimu Mungu, Lucifer aliamua kusimama dhidi ya Mungu na kuruhusu moyo wake kujaa kiburi. Alitamani kiti chake Mungu mwenyewe. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Lucifer alikuwa wa kwanza kutenda uovu au dhambi ambayo Biblia inamaanisha kama kuvunja sheria ya Mungu. Aliivunja sheria ya amri 10 ya Mungu ambayo alikuwa amepewa jukumu la kuilinda na kuipandisha hadhi mbinguni. Kwa kukataa kurudisha uaminifu wake kwa Mungu, Lucifer hatimaye alifukuzwa kutoka mbinguni pamoja na wale waliomuunga mkono, theluthi ya malaika wa mbinguni. Kwa nini Mungu hakumharibu Lucifer wakati huo huo? Ikiwa angefanya hivyo, basi ulimwengu ungemtii Mungu kwa hofu badala ya upendo. Bado kungekuwa na shaka juu ya tabia ya Mungu na sheria yake. Mungu anaruhusu dhambi iendelee kwa njia yake ili kila binadamu aweze kuona matokeo ya dhambi na kuamua kwa hiari yake mwenyewe ni bwana yupi watakayemtumikia. Sasa vita kati ya mema na mabaya vinaendelea, na sayari hii ndiyo uwanja wa mapambano. Lucifer, sasa anayejulikana kama Shetani, anazunguka dunia hii akitafuta kujaribu wanadamu, taji la uumbaji wa Mungu, ili waache kumtii muumba wao na sheria yake takatifu. Biblia inatuonya, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka-zunguka akimtafuta mtu ammeze. Shetani akiwa kama nyoka aliwavuta Adam na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, katika dhambi na kuleta kifo, maumivu na huzuni katika ulimwengu huu. Yesu Kristo, shujaa wa binadamu, alikuja duniani kutoa adhabu ya kifo kwa dhambi zetu na kuvunjwa kwa sheria takatifu ya Mungu. Yesu aliishi maisha makamilifu na kushika amri za Baba yake. Hata hivyo, alikufa kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuishi. Kifo chake cha kujitolea msalabani kilithibitisha mambo makuu mawili kuhusu Mungu. Moja, kwamba Mungu ni mwenye haki. Sheria yake ya amri 10 ni ya milele na haiwezi kubadilishwa. Hata Yesu alilazimika kulipa adhabu kwa sababu ya kuvunjwa kwa sheria ya Mungu, kwani alichukua dhambi zetu juu yake mwenyewe. Mbili, kilithibitisha kwamba Mungu ni upendo. Alimtuma mwanae mwenyewe kufa ili tuweze kuishi. Katika historia yote, Shetani amefanya kazi kupitia mataifa na taasisi mbalimbali kujaribu kuwavuta na kuwadanganya na kuangamiza watu wa Mungu, ikiwa ni pamoja na Misri ya kale na mafundisho ya kiroho kwamba roho inaishi baada ya kifo, na Babeli na mazoea yake ya kipagani na uchawi, na dola ya Kirumi yenye ukatili ambayo ilijaribu kumwangamiza Yesu akiwa mtoto. Na kama tulivyoona katika video ya awali, Shetani hatakuwa na ujasiri wa kuingia katika kanisa lenyewe, akilitumia kanisa Katoliki la Kirumi kama muunganiko wa kanisa na serikali kutesa na kudanganya watu wa Mungu. Lakini katika kipindi cha historia, Mungu daima amekuwa na watu wake wanaosimama upande wake, hata katikati ya mashambulizi makali zaidi. Hii migogoro mikubwa kati ya Kristo na Shetani imeendelea kwa karne na inaendelea hadi leo hii. Iwe tunatambua au la, kila mmoja wetu amehusishwa katika vita, vita kwa ajili ya nafsi yetu wenyewe. Tunapaswa kufanya uamuzi au chaguo kuhusu ni bwana yupi tutakayemtumikia, Kristo au Shetani. Katika historia yote, utii kwa Mungu daima umedhihirishwa kwa jambo moja: utii. Na katika hili twajua kuwa tunamjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Matendo yetu, maamuzi yetu yanafunua kwa Mungu na kwa ulimwengu ni nani anayetumiliki. Hivyo alama ya mnyama, jaribio la mwisho kwa binadamu, litakuwa suala la ibada, suala la utii, tunamtumikia nani? Kabla hatujafunua alama hii mashuhuri, lazima tutambue na mnyama mwenyewe, pia anayejulikana kama mpinga Kristo. Kuna nguvu moja tu katika historia ya binadamu ambayo inalingana kikamilifu na kila maelezo ya Biblia ya mnyama, muunganiko wa kanisa Katoliki la Kirumi na serikali, yaani upapa. Hii siyo mashambulizi kwa watu ndani ya kanisa Katoliki, bali ni onyo dhidi ya mfumo wa ibada ya uongo. Haya siyo mafundisho mapya, lakini ilikubaliwa sana katika ukweli wa wazi na ulimwengu wa Kiprotestanti. Wana matengenezo wengi wa Kikristo na wachungaji kama vile Luther, Calvin, Wesley, Williams na Spurgeon na wengine wote walishikilia kwa nguvu mtazamo huu. Walakini, kuna sifa nyingine ya mpinga Kristo ambayo lazima tujadili tunapojiandaa kufunua alama ya mnyama. Katika maelezo ya Daniel kuhusu mpinga Kristo, tunasoma kwamba ataazimu kubadili majira na sheria. Je, ni kweli kwamba upapa au mnyama wa Ufunuo 13 angeazimu kubadili nyakati na sheria za Mungu? Ndiyo, katika katekisimu rasmi za Kanisa Katoliki, Kanisa Katoliki limebadilisha amri 10 za Mungu. Wameondoa amri ya pili ambayo inakataza kuabudu sanamu, na wameigawa amri ya 10 katika sehemu mbili ili kuwa na amri 10 jumla. Lakini ni nini wakati unaotajwa katika Daniel 7:25? Je, upapa uliazimu kubadili nyakati za Mungu kwa njia yoyote? Ndiyo, walifanya hivyo. Tena katika katekisimu zao rasmi, Kanisa Katoliki limepunguza amri ya 4 inayojadili Sabato, amri pekee inayoshughulika na wakati, kutoka maneno 94 tu hadi maneno 8. Zaidi ya hayo, wamejielezea wazi na kwa kumkufuru Mungu na sheria yake na kudai kwamba kubadili siku ya Sabato kutoka siku ya saba kama Biblia inavyoamuru kuwa siku ya kwanza ya wiki inayojulikana pia kama Jumapili. Tafadhali usichukue neno langu kwa hii rafiki. Katika maandishi yao rasmi, Katekisimu ya Mapokeo ya Mafundisho ya Kanisa Katoliki, upapa unasema, swali: Sabato ni siku ipi? Jibu: Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali: kwa nini tunafuata Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu: tunafuata Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia lilihamisha utukufu kutoka Jumamosi hadi Jumapili. Kanisa Katoliki hata linadai kwa ujasiri kuwa na uwezo wa kubadili sheria takatifu ya Mungu. Kama asingekuwa na nguvu kama hizo, asingeweza kufanya jambo ambalo wote wenye dini za kisasa wanakubaliana naye. Asingeweza kubadilisha kushika Jumapili, siku ya kwanza ya wiki, badala ya kushika Jumamosi, siku ya saba ya wiki, mabadiliko ambayo hakuna mamlaka ya kimaandiko. Je, mtu yoyote au taasisi ina uwezo wa kubadilisha sheria ya Mungu? Hakika la. Biblia inasema, msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Mafundisho ya uongo yameingia katika kanisa la Kikristo ambayo yanasema kwamba kutii amri za Mungu siyo tena muhimu. Rafiki, huu ni udanganyifu hatari ambao hauungwi mkono na Biblia. Kinyume chake, Mungu anatuambia, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa malango yake. Na tumeona tayari kwamba kutii sheria za Mungu ni ishara kwamba tunamilikiwa na yeye. Kwa hivyo ina maana kwamba mpinga Kristo anajaribu kubadilisha sheria za Mungu ili kuwadanganya watu kwa kutotii na kutengwa na Mungu. Kwa kweli, muhuri wa Mungu unahusu kutii na kushika sheria za Mungu. Ufungue huo ushuhuda, ukautie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kabla hatujafunua alama ya mnyama, tutatambua sasa muhuri wa Mungu ambao alama ya mnyama ni nakala feki. Ikiwa utamuuliza mhasibu yoyote, njia bora ya kugundua noti bandia ni kuanza kujifunza noti halali. Zamani, wakati kiongozi alipotuma amri, muhuri wake ulioidhinishwa ulikuwa na mambo matatu: jina, cheo na eneo. Muhuri rasmi unayo mambo haya matatu. Basi, je, vipi kuhusu muhuri wa Mungu? Tumeelewa kwamba unahusisha utii wa amri za Mungu. Je, kuna amri zozote zina mambo haya matatu ya muhuri rasmi? Ndiyo, kuna moja. Fikiria amri ya 4. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hili ni jina la Mungu. Siku hii usifanye kazi yoyote, maana kwa siku sita Bwana alifanya. Inaonyesha cheo cha Mungu, muumbaji mbingu na nchi na bahari. Hii ni sehemu ya kiutawala wa Mungu na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Hivyo tunaweza kuona kuwa Sabato ndiyo amri pekee ya Mungu inayojumuisha vipengele vyote vitatu vya muhuri rasmi: jina la Mungu, cheo na eneo lake. Kuhusu Sabato ya Mungu, Biblia inafafanua tena, naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Zitakaseni Sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Biblia inafafanua kuwa maneno kama vile muhuri, alama na ishara yanaweza kutumika kwa mbadala au kwa kubadilishana. Siku za mwisho shetani atakuwa na alama yake, lakini Sabato ni ishara au alama ya watu wake waaminifu wa Mungu ambao watapewa ulinzi na kupokea uzima wa milele. Basi sasa hebu tuangalie kile tulichojifunza. Moja, alama ya mnyama itatoka kwa nguvu ya mnyama ambayo tumeitambua kuwa upapa. Mbili, alama ya mnyama itakuwa imejikita katika ibada, hasa utii kwa sheria za Mungu. Sababu nyingine tunaweza kuwa na uhakika ni hili, ni kwa sababu aya moja baada ya onyo la alama ya mnyama katika Ufunuo 14 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ndiyo, kinyume na wale wanaoabudu mnyama na kuchukua alama yake, kuna wale wanaoendelea kuwa waaminifu kwa Yesu na kushika amri zake. Tatu, alama ya mnyama itakuwa badala au nakala feki ya muhuri wa Mungu ambao tumejifunza ni Sabato. Sasa ni wakati rafiki, hatua ambayo tumekuwa tukisubiri. Ni nini alama ya mnyama? Hebu tuiache nguvu ya mnyama yenyewe au upapa ujibu swala hili.
Kanisa liko juu ya Biblia, na uhamisho huu wa kushika Sabato kutoka Jumamosi hadi Jumapili ni ushahidi wa wazi wa ukweli huo. Kuhusu juu ya mabadiliko haya ya Sabato, hata upapa unakiri wazi. Kitendo hiki ni ishara ya mamlaka na nguvu zake za kikanisa katika masuala ya kidini. Utakatifu wa Jumapili ni alama ya mnyama. Mabadiliko yanayodaiwa ya Sabato ni ishara au alama ya madai ya nguvu na mamlaka ya mnyama. Sasa tuwe wazi. Wakristo wengi wanaomcha Mungu wanaabudu Jumapili au wanadhani kuwa ni siku takatifu. Hatuhukumu mioyo ya mtu yoyote. Mungu anatuwajibisha tu kwa kile tunachokijua au tulipata fursa ya kujua. Lakini Mungu anapofunua ukweli kwetu, sisi tuna wajibu wa kufuata na itakuwa baraka kwetu. Pia ni muhimu kutambua kwamba hakuna mtu mwenye alama ya mnyama sasa. Tutajifunza ni wakati gani jambo hili litakapotokea hapo punde. Rafiki zangu, siku moja tu katika wiki ndiyo siku takatifu, na siku hiyo ni Sabato ya siku ya saba ambayo inaanza jioni Ijumaa na kumalizika jioni Jumamosi. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba na kuitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Tambua kwamba Mungu alibariki siku ya Sabato, sio tu kwamba ni siku, na kwa upekee aliibariki siku ambayo alimaliza kuumba ulimwengu huu. Ni Mungu pekee anayeweza kufanya siku kuwa takatifu, na hatuna haki ya kuchagua siku nyingine. Kwa kubadilisha Jumamosi kwenda Jumapili, upapa ulitengeneza muhuri feki kwa Sabato, muhuri wa Mungu. Kama ilivyotabiriwa katika Biblia, waliazimu kubadili nyakati na sheria. Na katika kufanya hivyo, walidai kuwa juu ya Biblia, hata juu ya Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anasemaje kuhusu kufundisha imani za wanadamu badala ya Biblia? Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo, mtu anawezaje kupokea alama ya mnyama au muhuri wa Mungu? Kuhusu mnyama wa Ufunuo 13, yani Papa, Biblia inasema, naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa masikini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tunajua kuwa kitabu cha Ufunuo kina ishara nyingi. Kwa hivyo, hii inamaanisha nini kupokea alama kwenye kipaji cha uso? Hili ni agano ninaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Tambua kuwa Mungu anaahidi kuandika sheria zake akilini mwetu, na ni katika ubongo wa mbele au kipaji cha uso ambapo tunafanya maamuzi yetu ya kimaadili. Biblia inafafanua kuwa kipaji cha uso ni ishara ya maamuzi yetu. Kuhusu muhuri wa Mungu, Sabato, amri ya 4 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Na tunakumbuka wapi? Kwa akili zetu au vipaji vyetu vya uso. Kukubali muhuri wa Mungu kunahusisha kufanya uamuzi wa kutii Sabato ya kweli ya Mungu, kumwabudu Mungu kama muumbaji. Kinyume chake, alama ya mnyama inaweza kupokelewa kwenye paji la uso au mkononi. Hii inamaanisha nini? Tena, paji la uso ndipo tunapofanya maamuzi yetu ya kimaadili. Nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako. Alama itapokelewa kwenye paji la uso wakati mtu anapoamini katika Sabato bandia Jumapili, licha ya ushahidi wa kibiblia unaoonyeshwa vinginevyo, wanadanganywa. Vipi kuhusu mkono? Biblia inaonyesha kwamba mkono ni ishara ya kazi au matendo. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Alama ya mnyama itapokelewa kwenye mkono na wale wanaoamua kufuata umati na kukubali Jumapili kuwa utakatifu ili kuepuka mateso. Kundi hili halijidanganywa kuamini Sabato bandia, lakini matendo yao yataonyesha utii kwa mamlaka ya mnyama. Kwa hivyo, tunao uhakika kuwa alama ya mnyama si alama ya kimwili. Kumbuka, mpango wa wokovu na mgogoro mkubwa kati ya mema na maovu daima umekuwa ukitegemea hiari yetu, uamuzi wetu wa kukubali au kukataa Mungu na mahitaji yake. Na pambano kubwa kabisa kati ya mema na maovu itategemea kanuni hii hii, uhuru wa uchaguzi. Kudai vinginevyo sio kibiblia au hata kuwa busara. Fikiria ikiwa alama ya mnyama itakuwa ishara ya kimwili kama vile tatuu au kitu kingine kama hiko, basi Wakristo wa kweli ambao wamefanya uamuzi wa kumfuata Mungu na hata kufa katika imani yao wangeweza kudungwa dawa na kupewa alama ya mnyama wakiwa hawajitambui, bila hata kuchagua utii. Katika kitabu cha Ufunuo, suala kuu katika mapambano kati ya mema na maovu ni ibada na kufanya uamuzi wa kumfuata Kristo au Shetani. Alama ya mnyama itategemea uamuzi wetu. Lini watu watapokea alama ya mnyama? Tena kwamba mtu awa yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Aya hii inaonyesha kwamba kutakuwa na zuio la kiuchumi kwa wale wanaokataa alama hiyo. Kwa hivyo, alama hiyo haitakuwa suala la kidini tu, bali pia la kisiasa. Serikali itahitaji Jumapili iwekwe kuwa siku takatifu. Kwa kuwa alama ya mnyama haitakuwa alama ya kimwili, serikali itawezaje kutambua wale ambao hawawezi kununua au kuuza siku za mwisho? Biblia haifunui kabisa jinsi sheria hivyo zitakazotekelezwa, lakini inawezekana akaunti za benki za wale wanaokataa alama zitasimamishwa. Au inawezekana kwamba chip ndogo au kifaa kingine kinaweza kutumika kutambua wale wanaoweza kununua au kuuza siku za mwisho, lakini kifaa hiki hakitakuwa alama ya mnyama. Tumekwisha kuona kutoka kwenye Biblia kwamba alama ni ishara ya maamuzi au matendo yetu. Alama itapokelewa wakati mamlaka ya kiraia itakapowalazimisha watu kukubali Jumapili kuwa siku takatifu. Wakati watu wanatii amri hizi badala ya amri ya Mungu ya kuishika Sabato takatifu, ndipo watapokea alama ya mnyama. Sheria kama hiyo ya Jumapili inawezekana kweli kutokea. Ukweli ni kwamba tayari imeshawahi kutokea. Kwa sasa katika vitabu rasmi vya majimbo 28 nchini Marekani kuna vile vinavyoitwa sheria za bluu. Kulingana na mtandao wa worldpopulationreview.com, sheria za bluu ni sheria zilizopangwa kuzuia shughuli fulani siku za Jumapili au siku nyingine maalum kwa sababu za kidini, ili kuheshimu siku ya ibada au mapumziko. Sheria za bluu pia zinaweza kupiga marufuku ununuzi au uuzaji wa vitu maalum siku za Jumapili. Katika karne ya 18 na 19, watu mara nyingi walikamatwa, kutozwa faini na mara nyingine hata kutumikia kifungo kwa kufanya biashara siku ya Jumapili. Iliaminika kuwa raia hawa walikuwa wanavunja Sabato. Kadiri utamaduni wa kidunia unavyokuwa katika miaka ya karibuni, sheria hizi za Jumapili za bluu zimefutwa, ingawa bado zipo katika majimbo mbalimbali. Mara nyingine inaweza kuwa uuzwaji wa pombe unapigwa marufuku siku ya Jumapili. Sheria hizi za bluu mara nyingi zimekuwa zikilindwa kwa sababu zinaonekana kuwa na faida za kidini na kiserikali. Kwa hivyo, tatizo ni nini kwa sheria hizi za Jumapili? Kwanza kabisa, Biblia inafundisha kwamba siku ya saba ya wiki ni takatifu, Sabato, na siyo siku ya kwanza ya wiki, Jumapili. Mbili, sheria hizi za Jumapili ni mchanganyiko hatari wa dini na serikali. Katika historia, wakati mambo ya kidini yamepitishwa na serikali, mara zote imeongoza kwa mauaji makubwa ya watu wa Mungu. Serikali ya Mungu inategemea uhuru wa uchaguzi, sio nguvu au shinikizo. Hapa ndipo Marekani ilianzishwa kwa kanuni za uhuru wa raia na uhuru wa kidini, na kifungu cha kwanza kinalinda haki yetu ya kuabudu Mungu kama tunavyochagua. Sheria hizi za Jumapili sio tu zinakiuka katiba yetu, lakini ni kama ishara ya mambo yatakavyokuja kulingana na unabii wa Biblia. Wakati kanisa na serikali zinaungana kutekeleza ibada ya Jumapili, hii itakuwa mfano kwa mnyama, kwa sababu huu ni mfano au taswira ya jinsi upapa, mnyama, ulivyotumia nguvu za kisiasa na vurugu kulazimisha mafundisho yao zama zilizopita. Kutakuwa na amri ya kifo dhidi ya watu wa Mungu ambao wanakataa kukubali alama ya mnyama, siku bandia ya ibada. Ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Hata tunavyoongea, harakati za kuifanya Jumapili kuwa takatifu zinaongezeka umaarufu ulimwenguni kote. Katika barua yake hivi karibuni, Laudato Si, kuhusu uangalifu wa nyumba yetu, Papa anashirikisha ulimwengu katika mjadala kuhusu jinsi tunavyoshughulikia sayari yetu na tunaweza kufanya nini kuboresha. Kwa kushangaza, Papa anatumia barua hii kukuza siku ya ibada.
siyo Sabato ya Biblia, bali siku ya kwanza ya wiki, Jumapili. Papa anasema kuwa Jumapili inalenga kuwa siku inayoponya uhusiano wetu na Mungu na nafsi zetu na wengine na ulimwengu. Wanafunzi wa Biblia wataona hii kama hatua nyingine katika utimilifu wa unabii wa Biblia. Mabadiliko ya hali ya hewa, kupungua kwa maadili au kuporomoka kwa uchumi, vyote vinaweza kutumika kama sababu ya kutekeleza ibada ya Jumapili. Zaidi ya hayo, viongozi wa makanisa ya Kiprotestanti ambayo hapo awali yalipinga kwa nguvu mafundisho ya uongo ya kanisa Katoliki, sasa wananyoosha mikono yao kuungana na Rumi. Tafakari maneno ya Askofu Tony Palmer ambaye anazungumza mbele ya umati mkubwa wa Wakristo wa Kiinjilisti ambao kwa nje ni wa Kiprotestanti. Ikiwa hakuna tena kupinga, kunawezekanaje kuwa na kanisa la Kiprotestanti?
If there is no more protest, how can there be a Protestant church? The protest is over.
Upinzani umekwisha.
The protest is over.
Kupinga kumekwisha. Papa pia alitamka hamu yake ya umoja kwa njia ya simu kwenye tukio hilo hilo. Kiongozi wa kiinjilisti Kenneth Copeland alimwalika Palmer kwenye tukio hilo. Anaunga mkono juhudi za Papa za umoja kati ya Wakatoliki na Waprotestanti. Na kwa kuwa hatujui jinsi ya kumwomba kama tunavyopaswa kukubaliana naye,
And since we know not how to pray for him as we ought, other than to agree with him in his quest and in his
yeye katika shauku yake na moyo wake
heart for the unity of the body of Christ, we come together in the unity of our faith.
kwa umoja wa mwili wa Kristo, tunakusanyika katika umoja wa imani yetu. Haleluya!
Hallelujah.
Harakati hizi za kuunda dini moja ni utimilifu wa unabii tu ambao unazungumza juu ya ulimwengu kumfuata mnyama huyu mwenye upinzani, Papa. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Umoja wa Kanisa Katoliki na serikali, moja ya nguvu zenye ushawishi mkubwa duniani, uko katikati ya harakati hii ya kiekumeni ambayo itaunda dini moja duniani katika siku za mwisho. Ili makanisa ya dunia yaungane, lazima kuwe na upotoshaji katika mafundisho, na ibada ya Jumapili, ishara ya mamlaka ya Papa, itakuwa msingi wa umoja huo. Umoja ni jambo jema, lakini kamwe si kwa gharama ya ukweli. Katika muda mfupi ujao tutagundua jukumu la Marekani katika unabii wa Biblia linavyohusishwa na alama ya mnyama. Najua mafundisho haya ya Biblia yanaweza kuwa mapya kwa baadhi yenu. Ilikuwa hivyo kwangu pia. Lakini marafiki, na wasihi leo, fuateni Biblia. Kumbukeni, ikiwa iko katika Biblia naitaka. Kama haiko katika Biblia siwezi kuitaka. Baadhi yenu mnaweza kuwaza, lakini mchungaji wangu hafundishi hivi, au anasema kwamba kushika Sabato si muhimu. Biblia inasemaje kuhusu aina hii ya wachungaji au walimu? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Marafiki, Biblia inalaani wachungaji wanaojifanya hawajui kwa makusudi kuhusu sheria ya Mungu. Viongozi wengi wa makanisa watawahimiza washirika wao kushika amri 9 kati ya 10, wakisema kwamba Sabato haifungamani tena. Lakini Biblia inasema, maana mtu awa yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Mungu anajisikiaje kuhusu wachungaji ambao hawafanyi tofauti kati ya vitu vya kawaida na vitu vitakatifu kama vile Sabato? Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie Sabato zangu, nami nimewatia unajisi kati yao. Makanisa mengi ya Kiprotestant yamekiri hadharani kwamba hakuna ushahidi wa Biblia wa kushika Jumapili kuwa takatifu, lakini bado wanaiunga mkono na kushindwa kufundisha Sabato ya kweli ya Biblia. Tunapaswa kujibu vipi? Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ingawa hatuwezi kuhukumu mioyo ya viongozi wa kanisa, lazima tumweke Mungu kwanza na kufuata mwanga aliyotufunulia. Tunapojua ukweli, tunawajibika kuufuata. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa kweli, Kanisa Katoliki linatoa changamoto hii ya kushangaza kwa makanisa ya Kiprotestanti ambayo hawana jibu kibiblia. Utaniambia kwamba Jumamosi ilikuwa Sabato ya Wayahudi, lakini Sabato ya Kristo imebadilishwa kuwa Jumapili. Imebadilishwa na nani?
Nani ana mamlaka ya kubadilisha amri iliyowekwa na Mwenyezi Mungu? Mungu amesema, uitakase siku ya saba. Nani atathubutu kusema hapana? Unaweza kufanya kazi na shughuli zote za kidunia siku ya saba, lakini utaitakasa siku ya kwanza badala yake. Hili ni swali muhimu sana. Sijui ni namna gani unavyoweza kulijibu. Wewe Mprotestanti na unasema kwamba unategemea Biblia na Biblia pekee, na bado katika jambo muhimu kama kufuata siku moja kati ya saba, na bado katika jambo muhimu kama kufuata siku moja kati ya saba kama siku takatifu, unaenda kinyume na maandiko ya wazi ya Biblia na kuweka siku nyingine badala ya ile ambayo Biblia imeamuru. Amri ya kutakasa siku ya saba ni moja ya amri 10. Unaamini kuwa zingine 9 bado zinatumika. Nani aliyekupa mamlaka ya kuharibu ile ya 4? Ikiwa unaendana na misingi yako mwenyewe, ikiwa kweli unafuata Biblia na Biblia pekee, unapaswa kuweza kutengeneza sehemu fulani ya Agano Jipya ambapo amri ya 4 inabadilishwa kwa wazi. Marafiki, mashambulizi, uvunjifu umeonekana kwenye sheria ya Mungu. Siku yake takatifu, Sabato, inakanyagwa na wengi katika ulimwengu wa Kikristo. Ukweli mara nyingi haupendwi, lakini kama ulivyokuwa katika siku za Nuhu, na kama vile Danieli katika Babeli, na kama vile wanafunzi wachache waliomfuata Kristo, Mungu ana wafuasi wake wa kweli watakaofuata ukweli unaofunuliwa, hata kama ni mpya au tofauti. Mungu anatafuta watu watakaosimama kwa ajili yake katika siku za mwisho. Biblia inaeleza kikundi hiki cha waaminifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na ahadi hii kubwa inatolewa kwa wale wanaoshika amri ya 4, Sabato. Kama ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza na kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyafuata ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Ni ahadi kubwa hii. Natumai utajiunga nami rafiki katika kuheshimu Sabato ya kweli ya Mungu na kupokea amani na baraka maalum inayokuja na hiyo. Siku za mwisho za historia ya dunia, wakati amri ya kifo itakapotolewa, kwa watu wa Mungu ambao wanakataa kukubali siku ya uongo wa ibada, sauti kubwa itasikika angani: msiidhuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wote juu ya vipaji vya nyuso zao. Ndiyo, wale wanaoshika Sabato ya kweli, muhuri wa Mungu, watalindwa katika siku za mwisho kama vile Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto la Babeli. Mungu atatumia jaribio hili kubwa kuwajaribu na kuwasafisha tabia zao, kuandaa kwa ufalme wa mbinguni. Na kama vile alivyofanya kwa Waebrania hao waaminifu, atakuwa upande wetu wakati wa jaribio kubwa na atatuokoa. Lakini wale wanaopokea alama hii ya kutisha watasumbuliwa na maumivu yasiyoweza kuelezeka ya kukosa uzima wa milele. Rafiki mwema, unaweza kuepuka hasara hii isiyokuwa na kikomo. Naamini Mungu amekuleta kwenye video hii kwa sababu ili uweze kujua kweli. Sasa tupo mbele ya uchaguzi. Tutamtii mwanadamu au tutamtii Mungu? Utawafuata umati au utafuata ukweli? Suala la alama ya mnyama linahusiana moja kwa moja na ibada, na ibada inahusiana moja kwa moja na utii. Mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Nani ana mamlaka maishani mwetu? Sisi wenyewe, mwanadamu au Mungu? Rafiki, Yesu anakualika leo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Je, utakubali mwaliko wake? Kwa habari zaidi kuhusu alama ya mnyama na mada nyingine muhimu za mwisho wa nyakati, napendekeza sana kitabu hiki cha kubadilisha maisha, Pambano Kuu. Sasa tukiwa tumeelewa alama ya mnyama, tutagundua jinsi alama hii itakavyotekelezwa katika siku za mwisho na nafasi ya taifa la Marekani katika unabii wa Biblia. Katika Katika video hii utajifunza jinsi taifa la Marekani linavyoelezwa waziwazi katika unabii wa Biblia na jukumu la kushangaza ambalo taifa hili kubwa litafanya katika siku za mwisho. Endelea kubaki nasi. Taifa la Marekani limekuwa taa ya nuru na matumaini kwa ulimwengu, nchi ya uhuru na nyumbani kwa mashujaa. Je, inawezekana kwamba taifa hili lenye nguvu na lenye ushawishi zaidi duniani litakuwa na jukumu muhimu katika matukio ya siku za mwisho? Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo ili kuona jinsi Marekani inavyoelezwa kwa kina katika unabii wa Biblia. Na hakikisha unaendelea hadi mwisho, ambapo utajifunza hatima ya kushangaza ya taifa hili kubwa na jinsi unavyoweza kuepuka udanganyifu. Sasa tutaangalia mnyama wa pili wa kushangaza wa Ufunuo 13, nguvu ya pili ya ulimwengu katika siku za mwisho. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Nani anaweza kuwa na nguvu hii ya kushangaza? Tunajua kutoka katika aya ya 10 kwamba mnyama huyu anaonekana baada ya mnyama wa kwanza kwenda kifungoni. Kwa hivyo, wakati gani mnyama wa kwanza, Papa, alifungwa na kupoteza umaarufu na nguvu ulimwenguni? Biblia inatuambia akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Tumefahamu kuwa kipindi hiki cha muda wake kingekwisha mwaka 1798 upapa ulipopata jeraha la mauti, wakati papa alipowekwa kifungoni na jenerali wa Napoleon, na tunaweza kuwa na uhakika kutoka kwa utafiti wa kihistoria kwamba kanisa Katoliki lilipoteza sana nguvu na ushawishi wakati huo. Kwa hivyo, taifa gani lilianza kupata kutambuliwa ulimwenguni wakati wa miaka 1798? Sasa ni wakati wa kufichua waziwazi mnyama wa pili wa kitabu cha Ufunuo. Taifa la Marekani linakidhi waziwazi maelezo haya. Ilitangaza uhuru wake kutoka Uingereza mwaka 1776. Iliandika katiba ya kwanza mwaka 1787, ikiongeza haki za kibinadamu mwaka 1791, na ilitambuliwa kwa pamoja kama nguvu kubwa ya ulimwengu mwaka 1798. Kwa kweli, ni Marekani pekee inayoweza kulingana na maelezo haya ya Biblia kwa usahihi. Lakini Biblia inamaanisha nini inaposema kwamba taifa hili litatokea kutoka katika nchi? Kwa kushangaza, mnyama wa kwanza hutokea katika bahari. Bahari inawakilisha nini katika unabii wa Biblia? Kisha akanambia, yale maji uliyoyaona hapo akitipo yule kahaba ni jamaa na makutano, mataifa na lugha. Kulingana na Biblia, bahari inawakilisha eneo lenye watu wengi sana linapotajwa katika muktadha wa unabii. Bila shaka, Papa, mnyama wa kwanza, alitokea katikati ya Ulaya, kitovu muhimu cha ustaarabu wa dunia wakati huo. Kwa upande mwingine, mnyama wa pili, Marekani, angeibuka si kutoka baharini, bali kutoka katika nchi, katika eneo lenye idadi ndogo ya watu. Maelezo yenye usahihi kabisa wakati taifa la Marekani lilipoanza. Biblia pia inaelezea mnyama huyu wa umbo la kondoo kuwa na pembe mbili. Hii inamaanisha nini? Pembe pia hufananishwa na ufalme au serikali katika unabii wa Biblia. Marekani ilikuwa taifa la pekee sana wakati lilipoanza. Ilikuwa na vipande viwili tofauti vya serikali yake ambavyo ulimwengu haukuwahi kuona kabla: uhuru wa kiraia na kidini. Ndiyo maana mnyama wa pili anachorwa kuwa na pembe mbili. Marekani ijulikana kuwa na serikali isiyo na mfalme na kanisa lisilo na papa. Umoja huu wa kipekee wa uhuru uliruhusu Marekani kuwa taifa lenye nguvu na ushawishi zaidi duniani. Najivunia kuwa Marekani na ninaamini kwamba Mungu mwenyewe alikuwa akiongoza katika uundwaji wa katiba na uhuru mzuri unaoendelea kutolewa. Lakini marafiki, lazima niseme ukweli, hata siyo yote ambavyo Biblia inasema kuhusu Marekani. Habari inayofuata inaweza kuwa ya kushangaza na hata kutisha, lakini kumbuka, ikiwa iko katika Biblia tunaitaka, ikiwa haiko katika Biblia siyo yetu hiyo. Twende mbele na kusoma zaidi kuhusu mnyama wa pili, Marekani. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akinena kama joka. Hii inamaanisha nini? Alinena kama joka. Jinsi gani Marekani itanena kama joka? Tunajua kwamba joka linawakilisha shetani mwenyewe. Mara nyingi shetani hutumia nguvu na vitisho ili kupata wafuasi, ambavyo ni kinyume na Mungu ambaye hutupa uhuru wa kuchagua na kamwe hatushurutishi. Aya hii inatuonyesha kwamba taifa la Marekani litafanya mabadiliko kutoka kuwa taifa linalothamini uhuru kuwa taifa linalotumia mabavu kushinikiza sheria zake. Hivyo hii itakuwaje kwa undani?
Jinsi gani haswa Marekani itanena kama joka? Itafanya hivi kwa njia nne maalum. Moja, Marekani itatumia nguvu na mamlaka kama mnyama wa kwanza, naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Kama mnyama wa kwanza, Papa wa Rumi, Marekani itatumia nguvu na mamlaka kutekeleza madai yake. Mbili, itasababisha ulimwengu kuabudu mnyama wa kwanza, upapa. Aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Hapa tunaweza kuona kwamba suala kuu, ugomvi wa mwisho katika sayari hii, itakuwa suala la ibada. Itakuwa suala la kidini. Kila mtu atalazimika kufanya uamuzi, watamfuata Kristo au watamfuata mpinga Kristo, ambaye Biblia inamtambulisha kama upapa. Sheria zitaundwa kukuza umoja na kanisa Katoliki ili kuunda dini moja ulimwenguni. Wakristo wa kweli wataitwa wakosoaji, hata wasio wazalendo, kwa kutokubali kushindwa katika utii wao kwa Mungu. Inawezekana kuonekana kana kwamba unabii huu kama hauna uwezekano wa kutokea. Tunaweza kuwa na uhakika kwa 100% kwamba neno la Mungu halishindwi kamwe. Unabii wote wa Biblia uliopita umetimia kwa usahihi kwa 100%, ikiwa ni pamoja na kuinuka kwa upapa, mabadiliko ya Sabato na Danieli 2 ambayo iliashiria kuinuka na kuanguka kwa tawala nne za ulimwengu miaka 2500 kabla. Ni Mungu pekee anayejua siku za usoni na anatuambia, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Tatu, Marekani itaunda mfano wa kwanza wa mnyama, yani upapa. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Ni vipi taifa la Marekani litafanya sanamu kwa mnyama huyu? Ili kuelewa ni nini hii sanamu itakuwa, lazima kwanza tuangalie historia ya mnyama wa kwanza, umoja wa kanisa Katoliki na serikali. Katika zama za kati, kanisa Katoliki ilijiunga na nguvu za kisiasa za Ulaya, hatimaye kudhibiti na kuwalazimisha kufuata sheria zake za kidini. Taifa la Marekani litarudia utaratibu huu wa zamani, na makanisa ya Kiprotestanti yaliyopotea Marekani yatatumia nguvu hii ya kiserikali kuunda sheria ya ibada. Umoja wa kanisa na serikali ili kufikia malengo yake itakuwa sanamu ya mnyama. Kutunga sheria zinazolazimisha ibada si tu kinyume na serikali ya Mungu ambayo hutupa uhuru wa kuchagua, bali itakuwa ni kukanyaga katiba yetu ya thamani ambayo inahakikisha uhuru wa dini, moja ya nguzo kubwa za taifa letu. 4. Marekani itatangaza amri ya kifo. Alipewa uwezo wa kumpa pumzi sanamu ya mnyama, hata sanamu ya mnyama ikasema, wapate kuwaua wote wasiomsujudia sanamu ya mnyama. Nguvu kubwa na ushawishi wa Marekani utatumika kutoa nguvu kwa sheria hii ya kidini ambayo tutaijua tu muda mfupi. Kanisa litabadilisha nguvu ya Roho Mtakatifu na badala yake kutumia nguvu ya polisi kutekeleza ibada yake, na hatimaye adhabu ya kutotii itakuwa kifo. Basi sheria hii ya kidini itakuwaje? Watu watalazimika kufanya nini? Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao vya uso. Itakuwa alama ya mnyama itakayotekelezwa na umoja huu wa kanisa na serikali katika siku za mwisho. Kuhusu alama hii, Mungu anatoa onyo kali zaidi katika historia ya mwanadamu. Mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Kama mapitio ya haraka, tunajua kwamba alama hii ni kinyume moja kwa moja na muhuri wa Mungu ambayo Biblia inaeleza, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sabato ni amri ya 4 kati ya 10 za Mungu, na ndiyo amri pekee ambayo inamtambulisha Mungu kama muumbaji wetu. Ilianzishwa wakati wa uumbaji kwa ajili ya wanadamu wote kabla ya taifa la Kiyahudi kuwepo. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Biblia pia ilitabiri kwamba nguvu ya mpinga Kristo ambayo tunaijua kuwa ni umoja wa kanisa Katoliki na serikali ingejaribu kubadilisha Sabato, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Sabato pekee kati ya sheria 10 za Mungu inayohusisha wakati ilibadilishwa kutoka Jumamosi kwa Jumapili na Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia mwaka 336 baada ya Kristo. Kwa kweli, hakuna mtu anayo mamlaka ya kubadilisha sheria ya amri 10 za Mungu ambayo alisema kwa mdomo wake mwenyewe, mimi sitalihalifu agano langu, sitabadilisha neno lililotoka midomoni mwangu. Jaribio hili la kubadilisha Sabato limedhihirishwa wazi katika historia. Kanisa Katoliki linakiri waziwazi tendo hili la kukufuru katika katekizimu yake. Swali: ipi ni siku ya Sabato? Jibu: Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Swali: kwa nini tunaitunza Jumapili badala ya Sabato? Jibu: tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia lilihamisha utukufu wa ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Zaidi ya hayo, Kanisa la Katoliki linajivunia kubadilisha hii kama alama ya mamlaka yake. Hatua hii ni alama ya mamlaka na uwezo wake wa kielekezi katika mambo ya kidini. Kuabudu Jumapili badala ya Sabato ni alama ya mnyama. Kwa kufanya hivyo, watu wataamua kuweka mafundisho ya mwanadamu juu ya mafundisho ya Mungu. Hakuna mtu ambaye sasa anayo alama ya mnyama. Itapokelewa tu katika siku za mwisho, wakati wa kutekelezwa kwa sheria ya Jumapili. Kabla ya amri ya kifo, vizuizi vya kiuchumi vitatumika kuweka sheria hii ya Jumapili. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Lakini usidanganyike, alama ya mnyama haitakuwa alama ya kimwili kama vile barcodes, tattoo au microchip. Biblia inasema wazi kwamba alama itategemea uamuzi wetu, katika namna ile ile ambayo Mungu amekuwa akihukumu watu kwa maamuzi yao. Alama itapokelewaje? Mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kitabu cha Ufunuo kina ishara nyingi na tunapaswa kuruhusu Biblia jitafsiri yenyewe. Kipaji cha uso ni mahali ambapo tunafanya maamuzi yetu ya kimaadili, nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho katika macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako. Alama itapokelewa kwenye paji la uso wakati mtu anapoamini Sabato isiyo sahihi, Jumapili, licha ya ushahidi wa kibiblia unaodhihirisha vinginevyo. Wanadanganywa. Mkono ni ishara ya kazi au vitendo. Lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Alama ya mnyama itapokelewa kwenye mkono na wale wanaochagua kuwaiga wengine na kukubali Jumapili kwa ajili ya kuepuka mateso. Kundi hili halijaanguka kwa kudanganywa kuamini Sabato ya uongo, lakini vitendo vyao vitadhihirisha utii kwa mamlaka ya mnyama. Mara zote alama ya mnyama itategemea maamuzi yetu. Hii iliwezekanaje kwa Marekani, nchi iliyoanzishwa kwa msingi wa kutenganisha dini na serikali, itekeleze sheria kama hiyo? Marafiki, tayari imeshawahi kutokea hapo awali. Wengi wenu mnaweza kukumbuka sheria za bluu za Jumapili. Mara nyingi zinazuia uuzwaji wa pombe au vitu vingine siku ya Jumapili. Sheria hizi mara nyingi zinaonekana kuwa na faida kiserikali na kidini. Ingawa sheria nyingi za bluu za Jumapili hazitekelezwi kwa sasa, zinaonyesha kwamba serikali yetu tayari imeunda kigezo cha kuanzisha sheria za kidini. Sio tu kwamba sheria hizi zinahifadhi siku ya uongo ya ibada, lakini pia ni kinyume na katiba yetu na kinyume na kanuni ya Mungu ya uhuru wa kuchagua. Na kutoka kwenye historia tunajua kwamba wakati serikali inapojiunga na dini, mara nyingi inapelekea mateso makubwa na umwagikaji wa damu. Lakini je, upapa na Marekani kweli wanayo nguvu na ushawishi wa kujenga muungano huu wa nguvu wa siku za mwisho? Hakuna shaka, Papa amefikia kiwango cha heshima na kuabudiwa ulimwenguni mote. Maraisi na viongozi kutoka kote ulimwenguni wanakimbilia na kumheshimu mnyama. Unabii wa Biblia wa Ufunuo 13 fungu la 3 unatimizwa kabisa tena mbele ya macho yetu. Jeraha lake la kufa lilipona na dunia yote ilishangaa na kumfuata mnyama. Zaidi ya hayo, Papa ameonyesha wazi hisia zake kuhusu migawanyiko ndani ya kanisa na hamu yake ya umoja. Ni jambo lisilokubalika kuzingatia mgawanyiko katika kanisa kama jambo la kawaida la kuepukika, kwa sababu mgawanyiko unaua mwili wa Kristo na kudhoofisha ushuhuda ambao tunaitwa kutoka kwake mbele ya ulimwengu. Shida ni kwamba upapa unaopigia chepuo umoja wa uongo, umoja usiojengwa juu ya ukweli, unaohitaji kupuuzia utii kwa Mungu.
Kwa upande wa Marekani, hakuna atakayeweza kuhoji hadhi yake kama nguvu kubwa ya kiulimwengu ambayo inaweza kutekeleza sheria za kijeshi, hasa ikiwa inaunganishwa na ushawishi wa Papa na makanisa ya Kiprotestanti yaliyopotea yanayojiunga nao. Sheria hii ya Jumapili itawezekana vipi na itatekelezwa vipi? Ingawa Biblia inaonyesha wazi kwamba hili litatokea, lakini haitupatii maelezo maalum. Hata hivyo, tukizingatia maendeleo ya teknolojia na matukio ya ulimwengu yanayoendelea kutokea, kuna mifano mingi inayowezekana. Labda magonjwa ya mlipuko ya ulimwenguni kote, mkwamo wa kiuchumi, mashambulio ya kigaidi, vitisho vya nyuklia au hata kuharibika kwa maadili. Kwa ujumla, vitu vyote hivyo vinaweza kusababisha sheria yetu kujaribu tena kutuleta karibu na Mungu. Jamii ya manunuzi ya kimtandao, microchip au teknolojia nyingine za kisasa zinaweza kutumika kwa urahisi kutambua wale ambao hawatekelezi agizo la serikali. Lakini tena vitu hivi havitakuwa alama ya mnyama. Kupokea muhuri wa Mungu au alama ya mnyama kutategemea maamuzi yetu ya heshima au kukataa Sabato ya kweli ya Mungu. Ni vipi Wakristo wataanguka katika udanganyifu huu wa siku za mwisho? Biblia inaonya, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yumkini hata wale walio wateule. Shetani atatumia miujiza mikubwa kuwapotosha hata wale wateule wa Mungu. Sikiliza jinsi Biblia inavyoeleza ishara hizi za miujiza. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Ishara hizi za miujiza zitatumika kama ushahidi wa kusaidia uamsho bandia na kushinikiza ulimwengu kuitunza siku ya uongo ya ibada. Miujiza mingine ipi shetani atatumia kuwapotosha watu wengi? Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya katika vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mapepo yatatumika kwa kasi wakati huu. Shetani na malaika wake walioanguka wana uwezo wa kujifanya kuwa watu ambao hawako. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Moja ya udanganyifu wa msingi ambao shetani atautumia siku za mwisho ni mafundisho ya ushirikina ambayo anadai kuwa nafsi ya binadamu inaendelea kuwepo baada ya kifo. Ushirikina ni uongo wa shetani na hauna msaada kimaandiko. Biblia inafundisha kwamba wafu ni wafu. Wafu ni wafu kabisa, na kwamba wafu waadilifu watapewa uzima wa milele wakati Yesu atakapokuja kuwafufua. Wale wanaoamini kwamba nafsi inaendelea kuwepo baada ya kifo wanaweza kuwa na hatari ya udanganyifu wa roho za familia zao na viongozi wa kanisa waliokufa. Roho hizi za shetani zitajifanya kuwa wapendwa wa familia na viongozi wa kanisa waliokufa na kudai kuwa ujumbe kutoka kwa Mungu waonyesha kwamba amri ya Mungu ya kuhifadhi Sabato takatifu haifai tena na kwamba tunapaswa kuheshimu Jumapili badala yake. Hatimaye shetani atatumia kila njia kudanganya na kuharibu watu wa Mungu. Katika tendo lake la mwisho la udanganyifu, shetani atajigeuza mwenyewe aonekane kama Yesu. Biblia inaonya, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Basi jinsi gani wewe na mimi tunaweza kuepuka udanganyifu huu mkubwa wa siku za mwisho? Kwanza kabisa, marafiki, tunapaswa kujua Biblia zetu na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kifungu hiki kinatuonyesha kwamba tunapaswa kuchunguza kila kitu kwa kuzingatia Biblia. Ikiwa kipo kwenye Biblia, tunakitaka. Ikiwa hakipo kwenye Biblia, hakituhusu sisi. Watoto wa Mungu katika siku za mwisho watajua kuwa Yesu hataweka mguu wake duniani wakati wa kuja kwake mara ya pili, bali atakutana nao angani. Watoto wa Mungu katika siku za mwisho watajua kuwa sheria ya Mungu ya amri 10 ni ya milele na haiwezi kubadilishwa. 2. Ili kulindwa katika siku za mwisho, tunapaswa kuwa watiifu kwa amri zote za Mungu, ambapo ni pamoja na Sabato ya siku ya saba. Maelezo ya wazi ya watu wa Mungu katika siku za mwisho yanapatikana katika Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Zaidi ya yote, ili kulindwa katika siku za mwisho, lazima tuendelee kuwa na uhusiano na Yesu, tukijifunza kumpenda na kumwamini zaidi kila siku. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Tunaposali, kusoma Biblia zetu na kutii kushiriki ukweli wa Mungu na wengine, tunaimarisha uhusiano wetu na Kristo, ambaye ndiye njia pekee ya kupata uzima wa milele. Wakati shetani na mapepo yake wanafanya kazi bila kuchoka kuwapotosha watu wengi, Mungu na jeshi lake la mbinguni wanafanya kazi kwa bidii kuokoa roho nyingi zenye thamani kadri inavyowezekana. Wanajiunga na watu wa Mungu wakitoa maneno yao yenye nguvu za kimungu ambazo wanapaza sauti kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu kwa ulimwengu unaokufa. Wakiwa na nguvu za Mungu, ujumbe uliotolewa na watu wa Mungu utasambaa kama moto ulimwenguni kote. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Katika siku za mwisho kila mtu atajua ukweli, ili pasiwepo mtu mwenye kisingizio. Ukweli kuhusu Sabato ya milele ya Mungu utafunuliwa ulimwenguni, hata kwa Wakristo wapendwa ambao hapo awali hawakuwa na habari hiyo. Kwa kweli, hii inatendeka hata leo. Ghadhabu yote ya shetani itachukuliwa dhidi ya watu wa Mungu wanaoshika amri zake. Wataonekana kama watu wenye kufanya vurugu na chanzo cha matatizo yote ulimwenguni. Kama tulipojifunza, kutakuwa na mgogoro wa kiuchumi ukifuatiwa na amri ya kifo. Lakini kisha katika kilele kikubwa cha historia ya wanadamu, Yesu Kristo atarejea na majeshi yote ya mbinguni, akiiwasha anga kwa utukufu wake. Wabaya watapigwa na watu wa Mungu wataokolewa. Rafiki, unaweza kuwa sehemu ya kundi hili la waaminifu. Unaweza kuungana na Kristo angani na kumfuata mpaka mbinguni, ambapo uzima wa milele, furaha na raha vinakungoja. Kila mmoja wetu lazima afanye maamuzi. Upande upi utasimama rafiki? Kuna kauli moja ya nguvu sana ambayo inasema, hitaji kubwa zaidi ulimwenguni ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa, watu ambao ndani yao kabisa roho zao ni kweli na waaminifu, watu ambao hawaogopi kuita dhambi kwa jina lake, watu ambao dhamira zao ni za kweli kwa wajibu kama ncha ya sindano, watu ambao watasimama kwa ajili ya haki hata kama mbingu zitashuka. Mungu anatafuta aina hii ya wanaume na wanawake katika siku za mwisho ili kujiandaa kwa vita ya mwisho. Tunapaswa kujenga tabia yetu hatua kwa hatua, kuruhusu Yesu kuondoa chochote katika maisha yetu kisichompendeza. Tumeahidiwa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Rafiki mpendwa, ninakusihi wewe leo kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu na kushika amri zake zote kwa msaada wake. Na namshukuru Bwana kwa wale wanaofanya uchaguzi huu. Naishi katika siku za mwisho za historia ya dunia, na ujumbe huu lazima ufike ulimwenguni. Natumaini unaweza kujiunga nasi katika kufikia roho zenye thamani kwa Kristo. Ikiwa ungependa kushiriki video hii na wengine katika eneo lako au ulimwenguni kote, tafadhali tutumie barua pepe kupitia info@finaldays.video au tupigie simu alama ya kujumlisha 918 616 5333 au kuagiza santuri mwonekano au kuweka video hii kwenye Facebook katika eneo lako. Na usisahau, endelea kumtazama Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.